Mzee Nguvu, Mzee Nguvu, hayo masiala hayo. Sitaki masiala yako. Sasa hivi umeniona nipo kwenye hali hii, umeanza masiala yako. Mzee Nguvu, sitaki masiala. Nirudishie hiyo fimbo. Sio kama unaondoka unaenda ndani na kuona vizuri, nirudishie fimbo. Mzee Nguvu, sitaki masiala na wewe. Nataka niende dukani nikanunue sukari. Mzee Nguvu, nirudishie fimbo yangu. Mzee Nguvu, basi mimi masiala sitaki. Nirudishie hiyo fimbo. Ah. Au sio yeye? We ni nani uliochukua fimbo yangu? Ha? Ni nani uliochukua fimbo yangu?
Kiwembe. Na kuona kwa sasa una ujanja wowote. Nimekuja hapa ili unikamate ukanitoe kafara. Maana ulikuwa unanitafuta ili ukanitoe kafara. Nichukue.
Ah, kumbe ni wewe. Sasa nisikilize. Siku nikifumbua macho yangu utanijua mimi ni nani. Lazima nikuangamize wewe chokoraa. Wewe kunifanyia mimi hivi? Mimi niko hivi sasa hivi, sioni kitu chochote kile katika huu ulimwengu.
Ngoja nikwambie kitu. Siku zote taa ya mwili ni macho. Na ninavyokuona mwili wako wote umejaa na giza totoro. Yaani wewe sikutofautishi na jongoo. Jongoo la miguu mingi ila hajui wapi anapoelekea.
Sikujua sitakuja kukusamehe na sitakuja kukupenda kwa hiki ulichonifanyia. Sasa lazima nikuangamize, sikujua nikipona.
Kiwembe, ulivyomtesa babangu kumweka majalalani, sitoweza kukuonea huruma. Lazima nikupe adhabu ili ujue ubaya ni akiba na wema ni akiba. Kwa heri.
Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, aibu. Unachofanya leo, kumbuka kuna kesho, ipo siku. Mwisho wa ubaya.
Kipenzi, nimechelewa eh?
Hapana.
Mwenye chipsi alikuwa amechelewa kunikaangia, sasa samahani kwa kuchelewa, sawa eh?
Wala usijali, asante kipenzi changu.
Siku za pita na nampenda, ninashindwa kumwambia. Oh, ayo ayo, nawaza akijua atanijibu nini. Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi. Oh, ayo ayo, nawaza akijua atanijibu nini. Nahisi bado akijua ni mapema nitamkosa mimi.
Mdogo wangu, mie naomba nipatie hiyo ya kwako. Si unajua sipendelei sana ile viungo.
Hamna dada. Mimi nimekuchukulia hiyo kwa sababu nimekutoa out. Nataka ule ushibe. Ndio maana nimekuchukulia hiyo hapo nyingi.
Sawa ni nyingi lakini hapana. Si unaona matomato tomato nini? Mie naomba hiyo ya kwako bwana.
Kwani shida nini dada? Mimi nimekuchukulia hiyo ili ule wewe na sio mimi.
Ni vizuri na nashukuru sana. Lakini mdogo wangu mimi nahitaji hii hapo, haina viungo na ndo siku zote huwa anapendaga hivyo. Chukua hii bwana kipenzi changu. Si umenitoa? Basi mimi hii hapa ndo naipenda. Haya tule kipenzi. Vipi? Mbona hauna furaha ghafla hivi?
Hamna shida dada, niko sawa.
Nakujua vizuri. Tatizo lako hii chips. Sasa subiri. Kula kipenzi. Wow. Haya tuendelee.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume
Unajua mdogo wangu, nilikuwa hata sitarajii eti lini nitatolewa out.
yanaumiza mapenzi, mungekaa chini muyazungumze.
Alafu umefanya kitu cha maana kweli yani. Nilikuwa hata sijamisi kula ugali leo.
Anakuonyesha tena kwa nduguyo unamfumania, unapotezea msamaha, unamwomba ukihitaji muyamalize.
Kula. Kula bwana. Naona vitu vimejaza jaza hapa. Una nini kwani? Unaumwa?
Ningejua mapenzi ni nini, ningehesabu kugawanya, ningetoa moyoni mwangu mila nifukuta joto, mapenzi yanaumiza.
Ndio sawa. Au unataka nikulishe? Kula basi tuondoke nyumbani. Kula bwana.
Unji wa shusha mbawa, ili shina la mapenzi tutoke nalo, nahisi kupagawa, na hisia za mapenzi zinaumiza moyo.
Wewe kama unaumwa hebu niambie basi. Mbona unakuwa hivyo ghafla?
Kimapenzi mwenzenu nampenda.
Haya kula my dear. Kula bwana. Sasa je? Tambua na kujua vizuri. Tumekuja hapa tuna furaha kama zote. Mbona ghafla umebadilika hivyo? We kitunguu. Jamani, ngoja mimi nile haraka haraka. Cha kwake atakikuta hapa hapa.
Mi nimeamua nikulete huku. Huku kuna mandhari mazuri sana ili tuweze kuzungumza. Ni mazungumzo mazuri tu, sio mabaya. Ni ushauri tu nataka nikushauri mwanangu.
Haina shida mama, mi nakusikiliza.
Mwanangu, umekaa muda mrefu sana. Kipindi mikwaruzano wewe pamoja na Kiwembe imekuwa ni mingi, heka heka za hapa na pale. Mwanangu, sasa hivi nakushauri uoe. Kwa sababu ukioa ile heka heka za Kiwembe kukufatafata, kukusumbua, ataacha akiwa anajua tayari una mke ndani. Na pia sikujua ataweza kupata malezi ambayo ni mazuri.
Mama, mi naomba unisikilize. Mimi nitapingana kidogo na mawazo yako, ila samahani. Mimi jukumu mama la kutaka kuoa sasa hivi siko tayari. Kiufupi, siko tayari kukaa na mwanamke ndani, kwa sababu mi naona kama wanawake wote mama ni wale wale tu. Nilikuwa na Kiwembe, nimemvumilia kwa mengi, lakini mwisho wa siku yamekuja kutokea ambayo yameniumiza, yameiumiza familia yangu. Mimi nimekuwa chizi kwa ajili yake. Isitoshe, bado yule mwanamke amekuwa na tamaa, Bado anatamani hata na mali ambazo zipo pale nyumbani. Mama, wewe huoni kama wanawake wote tabia yao ni moja? Mimi siko tayari mamangu.
Mwanangu, unajua wanawake sio wote. Sio wote wanakuwa ni wakorofi, sio wote wanakuwa na mambo kama Kiwembe. Wengine ni wazuri tu. Ni muda mrefu sana mwanangu, umekuwa uko mpweke. Kama wewe unaona kazi kutafuta mwanamke, basi mimi nitakutafutia.
Mamangu, ungenielewa. Kwa sababu swala la kuoa sio jambo dogo ujue. Ukiamua kuchukua jukumu la kuingiza mwanamke ndani, nimeamua kuchukua majukumu mengine mapya tofauti na nilokuwa nayo mwanzo. Wakati nilokuwa nayo mwanzo bado yanaendelea kunisumbua. Leo hii Kiwembe bado anaendelea kunisumbua. Nichukue tena mwanamke mwingine nimlete ndani.
Mwanangu, kuna binti nimemuona mahali, namfahamu huyo binti. Yule binti anaishi kwao, yuko vizuri, ana heshima, ni mkarimu. Mwanangu huyo anakufaa.
Kitu kingine mama, hakuna mwanamke atakaye kuja kukubali na kuzoea na kumpenda yule mtoto sikujua mule ndani. Kwa sababu Kiwembe ilishindikana. Na Kiwembe pia yule mtoto ni mwanae, lakini imeshindikana. Je, leo aje mtu mwingine, yule sio mwanae, atakubali kuishi naye? Mama, mimi sipo tayari kutafutiwa mwanamke.
Sasa mwanangu nikuulize, unataka nini sasa? Unachokitaka ni nini? Basi mrudie Kiwembe.
Mimi issue ya kumrudia Kiwembe ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nimekataa kabisa hata kumpa talaka, kwa sababu siwezi kuchukua mahali nikapeleka sehemu ambapo hapana faida. Ndio maana nimekazana mimi kupambana mwenyewe, yule nishamalizana naye. Mama, mimi sihitaji ushauri wowote kwenye swala la kurudia mazingira ya kuoa tena. Mama, mimi nataka utulivu sasa hivi.
Sasa mwanangu nisikilize. Taka usitake utaoa. Mimi ndo nimesema. Mimi mama yako utaoa.
Mungu, kwa sasa maisha yangu nitaendeshaje? Sioni, mambo yangu yote yamesimama. Yaani huyu mtoto ameniharibia kabisa mipango yangu yote, na leo anakuja hapa, amekuja kunitibua kabisa. We ni nani unaovuta sigara? Kuna mtu hapa? Ha? Kuna mtu? Au mtu kapita njia? Ah. Kuna mtu unanisikia? Itakuwa tu mtu kapita njia. Lakini huyu mtoto amejua kunikomoa. Sasa subiri. Nikipona tu atanijua vizuri mimi ni nani. Lazima nimtoe katika huu uso wa dunia.
Aha. Kumbe huyu mwanamke kwa sasa hivi haoni. Okay. Sasa huyu kahaba nitafanya tukio hilo hata kuja kujua nani kamfanyia. Sasa hivi ni kipofu, ndio muda sasa wa kusafisha uwanja wa dada yangu. Shangingi mtakatifu anang'ang'ania pasipokuwa kwake. Oa, namwonyesha za viwembe, viwembe vinavyomenywa kwenye maganda. Ash.
Kitunguu, kuna nini? Mbona tunapigiana simu ghafla?
Mwenzio mimi nina shida na tatizo. Mimi nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimemchukua dadangu nikamtoa auti. Nikaenda nikanunua chipsi mbili, ya kwangu na ya kwake. Nikamtilia sumu. Ila sumu ile ulionipatia ile nimemtilia dada kwenye chakula. Hajaila yeye, nimeila mimi hapa.
Ngoja kwanza. Unaweza ukaniambia ni utofauti gani uliufanya kwenye hizo chips, yani mpaka yeye akagundua?
Mimi nilizitofautisha ili sije zikanichanganya. Nyingine nikaweka viungo vingi ikawa kubwa. Nyingine nikaweka ndogo. Ameikataa ila nimekula mimi.
Hapo ndipo ulipokosea. Hizo chips zote ungeziweka ziwe sawa. Umeziweka tofauti na ndio maana akagundua.
Hamna. Sio mimi jamani, nisaidie mimi nakufa.
Nisikilize. Hujawahi wala hujachelewa. Hiyo sumu niliyokupatia Huwa inachukua muda mrefu sana, sawa eh? Na ikiingia kwenye mwili wa binadamu huwa inateketeza baadhi ya viungo kama vile bandama, figo, maini, na pia unaweza ukalala usiamke. Kwa sasa siko sawa, niache.
Saidia mwenzako, nitakufa. Wewe si unanipenda? Hmm?
Ndio.
Sasa kwa nini unataka kuruhusu mimi nife? Kumbuka nafanya yote ni kwa sababu yako. Wewe ndio umeniagiza. Kwa nini unataka kuniacha mimi niangamie? Kwa nini? Kwa nini?
Nisikilize wewe. Hiki kilichotokea sio kwa bahati mbaya, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana kimekutokea. Kwa sasa siko sawa, niache.
Mbona mwanzo kusema kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini sasa hivi? Kwa nini sasa hivi mimi niko kwenye matatizo ndio useme ni mipango ya Mwenyezi Mungu? Haya ni maisha yangu. Obia, tafadhali naomba unisaidie mwenzako. Obia!
Wewe hebu nipisha hapo mbele, toka hapo mbele niweze kupita. Sio kama unanielewa.
Nguvu, umemwona Kiwembe? Wewe ndio umembadilisha na kumpa uchawi, umemfanya awe na roho mbaya tofauti alivyokuwa mwanzo. Nisikilize, wewe na Kiwembe, nataka niwape adhabu. Nimeanza na Kiwembe, bado wewe.
Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana, alafu huyo aliyekukabidhi wewe hivyo unavyovilingia hivyo, mimi kwangu ni sawasawa na Selusi. Yule ulimjaribu na kumchokonoa na ukamuweza, kwangu mimi hutosubutu. Nina uwezo wa kukukamata wewe na kukupoteza, dunia yote ikashangaa. Kwa hiyo kuwa sana makini na mimi. Mimi sitishiwi na uganga mpya, si kama unanielewa. Wewe ni sawasawa na mganga mpya, mimi ni mchawi wa zamani. Unaelewa maana ya nguvu ni nini? Huwezi kujua kwa sababu bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo ni heri ukasogea nikaweza kupita. Sipendi usumbufu. Siku nyingine utakaponiona usigande barabarani. Mpumbavu wewe.
Huyu nitakuja kumfanyia kitu kibaya, hatosahau kwenye maisha yake, na atakuja kuniomba msamaha tu.
Ni nguvu wewe mkuu, na kujua harufu yako ni wewe kabisa.
Ndo mimi huyo.
Nguvu, unajua mi nimechoka sana Kukaa kwenye mazingira haya, kukaa kwenye huu upofu, na maanisha nimechoka. Fanya kitu chochote kile ili mradi mimi nione. Mimi nimechoshwa. Unajua leo Sikujua alikuja hapa. Amekuja hapa akaninyang'anya fimbo na akaongea maneno yake. Sasa naomba ufanye kitu kwanza nione ili nimwadabishe yule mtoto.
Nisikilize wewe. Huko kupona unapopazungumzia sio kupona hivyo unavyofikiria. Sawa? Kupona kuna mifumo na mikakati. Na huyo Sikujua unamsema nimetoka kukutana naye. Kanichimba mkwala si wa kawaida. Mimi mwenyewe nikasema na mimi namchimbia mkwala, nikamchimbia mkwala. Ila kiukweli Sikujua sasa hivi bado yuko wa moto. Yaani yule binti bado ni wa moto kabisa, uchawi wake ni wa moto kabisa. Yaani sio kumuingia hivi unavyofikiria wewe. Si kama unanielewa.
Nguvu, unajua sisi tushakuwa mke na mume. Kwa hiyo unipendi mimi? Ha? Alafu wewe ni mwanaume. Kwa nini umuogope Sikujua? Kwa nini wewe bwege kwa Sikujua? Sikujua yule ni mtoto tu. Hebu tumia wanaume wako mimi nipone. Yeye unakaa mimi Sikujua, mimi Sikujua, Sikujua kafanyeje? Naomba mimi nipone kwenye hizi siku mbili. Nataka nipone nifanye mambo yangu.
Sikiliza wewe. Wanaume sio uchawi. Uchawi una mifumo, uchawi una mikakati, uchawi una vipengele. Uchawi kuna uchawi A, kuna uchawi B, kuna uchawi K, kuna uchawi Z. Sasa wewe ulienda kwa mifumo ambayo ya uchawi A, na mimi sikukufundisha hivyo. Kuna utaratibu. Uchawi ni kitu ambacho kimekaa kimejitenga, ni kitu fulani ambacho cha siri. Uchawi sio makalio kwamba kila mtu anayo. Eh? Uchawi sio matembele kwamba utafika eti utang'ong'ozoa unavyotaka wewe. Ulitaka mkoba, nimekupa mkoba. Mwisho wa siku huo mkoba umeenda kuuchukua, umeenda pale unakatakata viuno, yule mtoto mdogo anakutia upofu. Wewe umekurupuka, umemvamia yule mtoto, unajua kabisa huyu mtoto ni wa moto, kakutengeneza hivyo. Sio kama nakukandia, ila nakuzungumzia ya maneno uyasikie. Tena unisikilize kwa makini. Nimekunyoshea kidole, najua unioni, lakini nakwambia hili jambo sio la masiara. Huko kupona unapofikiria wewe sio kama kuchukua mchuzi kutia kwenye bakuli. Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu utaratibu. Huyo Sikujua neno lake la mwisho alilozungumza kaanza na wewe, alafu atafuata na mimi. Kwa hiyo wewe unataka humu ndani wote tushike fimbo tuanze kupelekana chooni wote tukiwa hatuoni. Nani atamkalisha mwenzie chooni? Wewe huo ukipofu wako usikutie uandawazimu ukawajikuta wewe kila kitu unataka kukiona. Hapo ulipo kuna vitu vingine hutaki kuviona. Kuwa na subira. Vipi bwana? Ala?
Kapita kabisa, nimehisi na kapita. Mbona na yeye kama anaanza kunigeuka? Subiri kwanza, nitapona tu, na nikipona lazima nimuonyeshe, na huyu lazima nimuonyeshe huyu mpuuzi.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla lidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa.